Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, wakati tena tumekutana kwenye taarifa zote ambazo za trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Harmonize Konde Boy Mjeshi. Aliweza kuandika ujumbe kwenye Insta story na ujumbe huu ukachukuliwa na peji moja ya udaku, ikapostiwa na watu wametoa maoni yao mengi sana hapa. Na ujumbe huu kiukweli, kuna watu ambao wameupokea positive, lakini wengine pia wameupokea kwa negative sana. Na ujumbe wake Harmonize yeye alikuwa tu anasema kwamba mwezi wa 12 ukifika hajatoa wimbo ambao unahusiana na mambo ya bangi, basi mpige risasi. Sasa watu wakasema kwamba sasa wewe msanii mkubwa alafu unaongelea mambo ya bangi, lakini huenda Harmonize anaimba bangi katika engo labda ya kuisifia au katika engo ya kuipondea, kwa sababu tusianze kumhukumu kabla hajatoa ngoma itakuwaje. Kwa wale mashabiki zake ambao mashabiki ambao ni timu pinzani ambao wameshaanza kumtukana kusema kwamba Harmonize nini maana ya kioo cha jamii, huenda anaweza kaja anatoa ngoma inayohusiana na mambo ya bangi akipondea na kusema kwamba bangi ni mbaya, kama ilivyoimbaga 20% bange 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 sijui bange imesababisha mimi ni sote, vitu kama hivyo. Kwa hiyo huenda pia naye Harmonize anaweza kaimbia bangi kwa engo ya kwamba bangi bana imenipelekea mimi nikaachana na wanawake zangu, bangi imenipelekea mimi nikaachana na wasanii niliokuwa nao, au bangi imesababisha mimi maisha yangu yamekuwa hivi, au kaimbia katika uzuri kwamba bangi inanipa steam, naimba nyimbo nzuri, au bangi na... Kwa hiyo vyovyote, ila amesema Harmonize, sio mimi jamani, Harmonize ndo kaimba hii. Anasema kwamba ikifika mwezi wa 12 hajatoa ngoma inayohusiana na mambo ya bangi, basi mpige risasi. Kupitia Insta story yake aliweza kupost na kusema kwamba Disemba hii kama sijatengeneza ngoma inayohusiana na mambo ya bangi basi mnishoot. Alafu akaweka moshi na akacheka. Akaweka moshi alafu akacheka. Sasa mashabiki wakasema kwamba hivi huyu mwamba mbona yeye anapenda sana haya mambo? Mbona anapenda sana haya mambo? Wasema kwamba Harmonize anasema hii Disemba asipotoa ngoma inayohusu bangi basi mpige risasi. Wanasema kwamba ndio kilichobaki kwake, laana ishaanza kumtafuna taratibu, tunampoteza tena, tutamsahau kuwa alikuwaga ni Makonde mla mzizi. Ni mjinga tu huyu, badala ya focus kwenye vitu ambavyo ni vya maana anaanza kutafuta sifa za kijinga. Sasa bangi na mziki wako wapi na wapi mzee? Pambana tu kufanya mziki wako na hizo mambo ya bangi achana nazo kabisa, sio issue. Wasema kwa huu mwaka akatoa nyimbo 300. Eti Harmonize akatoa nyimbo 237, anaelekea mpaka 300 mwaka ukija kuisha. Kila nakumbuka mwanzo wa mwaka kabisa Harmonize alisema kwamba kila mwezi atakuwa anatoa ngoma moja, kila mwezi atakuwa anatoa ngoma moja, lakini alienda hivyo na trending hiyo ya ngoma moja moja kila mwezi. Baadaye akaja akatoa na album ametoa nyimbo nyingi. Kwa kila siku Harmonize yani akiamka, kwa sababu ndo kazi yake, anatoa ngoma. Lakini kuna mashabiki wanasema kwamba kutoa nyimbo hivyo sometime inakuwa sio nzuri, kwa sababu mashabiki wanataka pia wakumiss, na sio kila wiki una ngoma mpya, kila wiki una ngoma mpya. Japokuwa yeye mwenyewe pia mtunzi na msanii, yeye ndo anajua kwamba mimi nafaidikaje na hizi ngoma nikiwa natoa mara kwa mara. Kwa hiyo mnaweza kumtazama katika jicho hilo kwamba mwamba unazingua kutoa nyimbo mara kwa mara, lakini yeye anapata faida kutoa nyimbo mara kwa mara. Unasema kwamba wenzake huvuta OG, yeye anavuta vya Arusha, anajikuta konki. Ngoja tuone akili yake kama isipokuja kuchanganyikana na matope, mtakuja kuniambia. Huyu anasema kwamba hongera kwake, nina imani huu wimbo utamaliza kabisa mgao wa umeme na hatutakuja kusikia tena shida ya umeme, na tuzo za Grammy utachukua. Hiyo ngoma mimi naamini itakuwa ni kali sana. Hongera kwake, tunakusubiri mzee baba. Wasema hili ndiyo jini la mziki wa TZ kwa sasa. Angalieni wakina Naila Male wanachukua matuzo kwa kusifia weed, mjani ganja choma iye. Yaani ni kwamba Harmonize anaujua mziki, anaendana na wakati. Mzee baba tupe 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 tupe, sisi tunasubiri magoma yako tu mzee baba. Unasema kwamba jeshi kama jeshi, tunakutaka mzee baba, achia ngoma tu. Wasema sawa kaka Rajabu, tunakusubiri uachie hiyo ngoma. Wasema na atakuwa anavuta ndo maana kaongea hivyo, kwamba huyu Harmonize atakuwa anavuta bangi ndo maana anaongea hicho kitu. Wasema jiandae tu, sisi wengine ahadi ni deni, ukishatuahidi basi tunasubiri.
Ila Harmonize amezidi pia naye kutoa manyimbo. Kila wiki anaachia ngoma mpya, kila wiki anaachia ngoma mpya. Jamani, hivi yeye haoni wasanii wengine kina Alikiba wanakaa kimya kwa muda mrefu, alafu unakuja kutoa ngoma basi wanakuwa wamewamisi sana. Mashabiki wanakuwa wamekumisi sana, lakini yeye kila siku anaachia ngoma mpya. Wanasema sawa, tutafanya hivyo watu wa Chunya. Wanasema akili ndogo sana huyu mwamba, yaani yeye akivuta tu akili yake inamtuma afanye chochote kile ambacho anakiona kiko mbele yake. Yaani anaweza katunga wimbo ambao unahusiana okay. Sasa basi mimi nikajua Disemba ndo anamuoa Kajala. Asante kwa tafasili ndugu mtoa posti. Wasema sasa kwa nini as change his name to Bang? Ni kwamba abadilishe jina lake ajiite Bange Bange. Wasema Mungu akutangulie mzee baba, uendelee kuvuta mpaka mwisho wa maisha yako, maana sisi tumeshakuchoka. Mziki wako haueleweki, haufiki sehemu yoyote, na unajisifu wewe ni msanii mkali. Wasanii wakali kuna Rayvanny ambao kila kukicha wanapiga show nje na wanachukua tuzo. Wewe je, upo upo tu na hatujui nini hatima yako. Wanasema kwamba hatimaye maombi yamejibiwa. Wanasema kwamba mdogo mdogo anapotea kirandagi wa watu maskini, mdogo mdogo anazidi kupotea. Zamani alikuwa ni msanii ambaye anajituma, anafanya mziki ambao unaeleweka, lakini sasa hivi amekuwa ni mtu wa ajabu ajabu, anaimba vitu ambavyo havieleweki. Wasema kwamba anguko lake ni kubwa sana na ni baya mno. Aendelee tu na jiaminishe yeye ni msanii mkali, lakini mimi namwambia ipo siku atakuja ajutie hizi nafasi ambazo anazipata na alafu anazichezea. Kwamba Harmonize ipo siku utakujujutie. Mashabiki hao wanasema kwamba haya bana, wewe achia ngoma hiyo, sisi kikubwa ni kusikiliza tu, hamna shida, achia tu ngoma, chochote tukachoimba sisi tuna support. Konde Gang for everybody. Wanasema kwamba basi mimi nikajua Disemba ni mbali, kumbe ni mwezi huu, tupo mwezi Disemba. Nilikuwa najua hata ni mwakani, kumbe mwaka huu tu. Haya, sisi tunasubiri hiyo ngoma. Wanasema hiyo ndio jina la mziki wa TZ kwa sasa, angalieni wakina. Okay. Wanasema kwamba haya bana, atoe tu ngoma hiyo, sisi tutasupport. Jamani, hizo ni baadhi ya comment za watu kwa Harmonize baada ya kusema kwamba Disemba hii asipotoa ngoma ambayo inahusu mambo ya bangi basi mpige risasi, muue kabisa. Inaonekana mwamba anaisifia, mwamba anaielewa, ndio maana anataka aimbie na ngoma. Huenda ataimbia katika negative kama nilivyosema, au katika positive, yote yanawezekana. Wewe sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo chini nitapita nayo. Lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea channel hii ya Together Online, basi nakuomba sasa kusubscribe kujihakikishia unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.